Hello, nikualike tena mtazamaji wa Big Talent TZ katika chaneli yako hii kuendelea kupata mambo tofauti tofauti yanayohusiana na masuala ya teknolojia, masuala ya YouTube, masuala ya application, masuala ya website pamoja na masuala ya kuedit. Kwa siku ya leo katika upande wa kufahamu masuala ya internet au masuala ya online, nataka nikuelekeza jinsi gani unaweza ukapata TIN number kupitia online. TIN number kirefu chake ni Taxpayer Identification Number, ambayo Kiswahili chake ni namba ya utambulisho wa mlipa kodi inayotolewa na TRA, Tanzania Revenue Authority, mamlaka ya mapato Tanzania. Kuna namna mbili za kusajili biashara na kupata utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN. Namna ya kwanza ni ya kwenda ofisi za TRA zilizopo mkoani kwako, na namna ya pili ni ya kutumia kuomba namba ya utambulisho wa mlipa kodi kwa njia ya online. Na hizi ndizo faida za kuomba na kupata TIN number online. Utakuwa huru na comfortable ukiwa nyumbani kwako au ofisini kwako. Ukifanikisha zoezi hilo, utatumia muda mfupi, tofauti na ukienda ofisi za TRA na ukakuta watu ambao pia wanasubiri huduma hiyo. Ni rahisi sana kutumia njia ya online ili kupata namba hiyo ya utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN number. Wameweka urahisi huo ili kumrahisishia kila mtu aweze kuomba na kupata TIN number, hata yule ambaye sio mzoefu na mtumiaji mzuri wa mtandao. Hatua ya kwanza ya kupata TIN number, chukua kifaa chako, iwe ni simu, iwe kompyuta, iwe tablet, iwe aina yoyote ya kifaa ambacho kinakuwezesha wewe kuingia katika mtandao. Tembelea website ya TRA inaitwa www.tra.co.tz ukiwa na kila kitu ambacho kinahitajika kwenye usajili huo, yani mambo ambayo yanahusu biashara yako. Pia hakikisha mtandao unaotumia uko stable ili kukwepa masuala ya kujirefresh refresh wakati unaendelea na zoezi. Column namba 1, utatakiwa ueleze ni biashara ya aina gani ambayo unataka kuifanya, ni yako binafsi au ni ya kushirikiana na watu wengine, yaani individual or entity. Sehemu ya pili utajaza NIN, yani National Identification Number, yani namba ya utambulisho wa taifa. Na imani hii kila mtu anayo, na kama hauna NIN, hatua inayofuata ndiyo itakuhusu zaidi. Andika email address ambayo unaitumia pamoja na namba ya simu yako. Kisha itatumwa OTP, yani one time password, katika email yako hiyo kama verification code, na utaiverify. Hatua inayofuata utaandika maelezo yanayohusu biashara yako. Haya ni maelezo binafsi na uchanganuzi mzuri wa kuitambulisha biashara yako ifahamike kwa urahisi. Hatua inayofuata ni ya kuwasilisha maombi baada ya kuwa umejaza kila kipengele na kukamilisha kila unachotakiwa kukiweka katika maombi hayo. Utabonyeza submit ili ipitiwe na ichunguzwe faster, na haraka sana utarejeshewa majibu yakiambatanishwa na TIN number, na kama kuna chochote ambacho hakiko sawa basi mwongozo wa ziada utatumwa ili kurekebisha juu ya taarifa ulizoziandika. Ujumbe huo wa TIN number pamoja na mwongozo wa ziada utatumwa katika email yako ambayo umeweka katika hayo maelezo katika kuwasilisha na kusubmit hizo taarifa zako katika TRA internet au online service. Ukipata tayari PIN namba yako, utaambiwa jinsi gani utakavyoweza kuilipia na miongozo mingine juu ya kulipia kwa wakati ili kukwepa penalty. Na hapo tayari utaendelea kuanza kufanya biashara yako ukiwa huru bila kuwa na wasiwasi wowote wa kukwepa TRA. Bwana, nilikujuza siku ya leo kuhusiana na masuala ya kupata TIN number. Tukutane baadaye. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Usiache kusubscribe, endelea kuenjoy.